Neno la Mungu linasema namna hii: usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Sikia hiyo, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Ndivyo Mungu anavyosema. Biblia inatuambia usilale na mwanamume, yaani mwanaume asilale na mwanaume mwenzake, mfano wa kama anavyoweza akalala na msichana. Kulala kunakoongelewa hapa si kule kulala usingizi, ila ni kulala kwa ushiriki wa tendo la kujamiana. Kwa hiyo Biblia inakataza mwanaume kulala kwa kujamiana na mwanaume mwenzake kwa sababu ni machukizo. Kwa nani? Ni machukizo mbele za Mungu. Inaweza ikawa ni jambo la furaha na la heri kwako na kwa jamii yako na kwa serikali yako na kwa kanisa lako, lakini kwa Mungu ni machukizo. Kumbuka, tumeumbwa ili tumpendeze Mungu, sio kuwapendeza wanadamu. Kwa kama kwa Mungu ni machukizo, haijalishi jamii yako inafurahia namna gani swala la ushoga, haijalishi kanisa lako linaungaje mkono swala la ushoga, haijalishi serikali yako inaungaje mkono swala la ushoga, ila remember one thing, kwa Mungu ni machukizo. Kwa hiyo kama kwa Mungu ni machukizo na wewe unafanya tabia hiyo, unamchukiza Mungu. Acha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ushoga ni dhambi, ushoga ni dhambi. Acha leo kwa jina la Yesu. Sikiliza na uelewe. Labda hapa hujanipata, ngoja nikupe mstari mwingine, ngoja nikupe mstari mwingine.